Lakini pia ukirudi katika game, ndo maana Chaba anakwambia nina hasira na hili game, ndo maana kila mara panga la mistari yake inang'ara. So anajaribu kuonesha pia despite kwamba tunaweza tusipate coverage tunayoitaka, tusipate matokeo tunayoyahitaji katika kazi zetu, lakini sisi tunazidisha hasira ili kuweza kuonesha kwamba still tunaweza na tunaweza kupata matokeo makubwa hapo mbeleni.
Yes, bana, mambo vipi? Jina langu mimi naitwa Deco B na hii ni Kiswahili TV. Tunatokea AR makao makuu ya HIPHOP. Leo nipo na Chorus Killer ambaye amefanya mauaji kwenye wimbo mpya wa Chaba. Jina la wimbo unajulikana kama Hasira.
Mina hasira hila, sina chuki, sina ubaya, sina hila. Mina hasira hila, sina chuki, sina ubaya, sina hila. Mina hasira na izingawira Mola ifungue nywira usipoze hizo hasira.
Tupo naye tukipiga stories hapa na pale tukizungumzia mziki wake, lakini kikubwa zaidi tunazungumzia ngoma ya Hasira. Brother, mambo vipi?
Poa kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Yeah, mi naitwa Kelvin Tiba. So far wananiitaga Tibanga, Embanga, Embandu. Yeah.
Moja kati ya Chorus Killer ambaye namuona pia anakuja kutisha sana hapa Chuga.
Yeah, tunaweza kusema hivyo. Tunajitahidi kufanya shughuli taratibu taratibu so far.
Kwa mtu ambaye ndo mara ya kwanza anamuona Kelvin TIBANGA, pengine labda amemuona pia kwa mara ya kwanza kwenye wimbo wa Chaba. Of course kuna watu wanakujua tangu miaka hiyo, kipindi hicho. Tungependa kufahamu tu Kelvin TIBANGA kwenye historia ya mziki wa Arusha alianza lini, lakini pia ni ngoma gani kali pia ashazipigaga, kabla hatujaongelea Hasira ambayo ni wimbo wenu pia ambayo unafanya vizuri kwa sasa.
Yeah. Kwa ufupi, kwa game la Arusha nina miaka kama 7 hivi. Nilikuja Arusha kwa ajili ya shughuli zangu personal, lakini later on tulianza kufanya shughuli na brother JCB. JCB nilimjua kupitia jamaa yangu mmoja anaitwa Scooby Veli, askari wa miguu. Nililink up na brother J. J ndo mtu wa kwanza tulifanya naye album kwa kichakani kule kwa bwana Chakalito. Tulifanya album yake ya Fundi Mitambo 2, of which mule nina ngoma kama 4 tumefanya naye, ikiwemo Lawama ambayo tupo na Mr. 2 Sugu. Since then JCB akanipa linkage na brothers. Sana sana nilipoanza kuja Grandmasters Record. Grandmasters nimekuja kukutana na Chaba, nimekuja kukutana na Mo Plus, nimekuja kukutana na jamaa wengi almost katika jamaa ambao wapo katika game la Arusha so far. Nafikiria asilimia kubwa ya jamaa brothers nimefanya nao shughuli.
Okay.
Yeah.
Leo nipo na wewe peke yako, naona Chaba yuko kwenye majukumu mengine huko sasa. Maswali yote yale ya hasira itabidi uyajibu wewe. Kwa nini hasira?
Yeah, hasira kwa sababu tulikuwa tunataka tuoneshe kurasa mbili za hasira. Moja, jinsi ya kutumia hasira positively, kwa maana ya kutumia hasira, kila mtu ana hasira so far, we all know that, lakini tulikuwa tunataka kuleta message ambayo inaweza kuonesha upande wa pili wa hasira, kwamba ukipata hasira unaweza ukaitumia positively na ikakupa matokeo ambayo ni mazuri. Lakini pia tulitaka tuoneshe upande wa negativity ya hasira, kwamba hasira kila mtu anazo, lakini ukizitumia vibaya hasira zinaweza zikakupelekea katika matatizo makubwa sana ambayo ukuweza kuyatazamia kwa ukaribu au kwa urahisi. Kwa hiyo generally Hasira ni ngoma ambayo tumetengeneza kwa ajili ya watu wetu kuwaeleza namna gani ambavyo tunaweza tukaitumia hasira kujijenga na namna gani ambavyo hasira ikitumika vibaya inaweza kuleta madhara.
Hii hasira ni hustle, ni za kimaisha, ni hustle ni zile za kustruggle sana kwenye game, huku watu wanawekeza sana pasipo kuingia chochote. Hii hasira hii iko upande upi?
Hasira ni real time experience ya maisha tunayoishi kila siku. Naweza nikalizungumzia kwanza katika maisha ya kila siku, katika shughuli zetu na hustle za kila siku. Lakini pia ukirudi katika game, ndo maana Chaba anakwambia nina hasira na hili game, ndo maana kila mara panga la mistari yake inang'ara. So anajaribu kuonesha pia despite kwamba tunaweza tusipate coverage tunayoitaka, tusipate matokeo tunayoyahitaji katika kazi zetu, lakini sisi tunazidisha hasira ili kuweza kuonesha kwamba still tunaweza na tunaweza kupata matokeo makubwa hapo mbeleni. Kwa hiyo tukizungumzia katika maisha halisi ni kwamba hasira inapaswa itupe changamoto za kufanya vizuri katika jitihada za kazi za kila siku, lakini kimuziki hasira inatufanya tutoe mapini makali kila siku. Yeah.
Mziki wetu wa Arusha, mchango wa wadau, mchango wa mashabiki unawapa wasanii hasira kiasi gani? Pengine kuna vitu ambavyo mnavikosa nyie kama wasanii na mlistahili viwepo, mlistahili mvipate.
Niwe honest, nimespend maisha yangu kiasi kikubwa Dar es Salaam, lakini Arusha nimekuambia nina miaka kama 7 hivi 8. Arusha so far kuna support system kubwa sana in terms of game, in terms of artistry, in terms of platforms za gatherings za watu kukutana nao. So Arusha naweza nikasema kwamba vijana wa Arusha tukizidisha huu mshikamano na hasira, nafikiri ipo potential kubwa kuliko sehemu nyingine zote ambazo nimewahi kuishi so far. Kwa hiyo ni kwamba rai yangu ni kwamba vijana wa Arusha tuzidishe hasira, tushikamane, to show up wenzetu wanapotuhitaji. Thus naweza nikakwambia watu wengi wanapendaga kunitania, wananiambia TIBANGA, wewe una collaboration nyingi kuliko ngoma zako, of which ni true. Kwa hiyo tuwe na spirit ya kujitoa, kusaidizana. Yes, tuendelee kujaza hasira, hasira ambazo ni positive. Tujaribu kutengeneza ngoma ambazo zinaweza kuwasaidia watu wetu, zinaweza kuinua community, zinaweza kusaidia wale ambao ndo wanaanza, kwa sababu pia nimekuambia katika support system ya Arusha ni kubwa kiasi kikubwa. Kinachopungua tu ni resources za wadau katika sasa unajua jitihada tunazo. Naona artist ukienda Grandmaster sehemu saa zote utakuta watu wamejaa. Ukienda kwa brother Noisemaker utakuta watu wamejaa. Ukienda kwa Cookers usually watu wana show up kwenye kazi, lakini kinachokosekana ni support system ya level kubwa zaidi ya kufikisha huu muziki uweze kufika katika coverage kubwa zaidi nje ya Arusha na zaidi. So shout out to media zote za Arusha, kwa producers wote wa Arusha. Support system ni kubwa, ila tunachokosa ni ile level ya udhamini. Sasa kimuziki nikikuzungumzia sasa katika level ya udhamini, kwa maana ya kwamba mikoa mingine au specifically nizungumzie Dar es Salaam, support system kubwa ipo, lakini pia uwekezaji wa amali, uwekezaji, watu wanafanya muziki kama investment, lakini Arusha watu tunachokiinvest kikubwa zaidi ni talents na sio pesa ya kupush hizi kazi ziweze kufika mbali zaidi. Lakini yes, we still hold on faith kwamba at some point huu muziki kwa hasira iliyopo tunaweza tukaufikisha katika sehemu ambapo nchi nzima na mipaka nje ya Tanzania zinaweza zikafika kazi na kufanya vizuri zaidi.
Hii ngoma from the scratch, mko pale studio, upande wa idea kati yako wewe na Chaba, najua mmeshirikiana vitu vingi. Ilikuwa lengo ni dedication kwa nani? Mashabiki, some staffs.
Yeah, kwa ukweli wa mambo ni kwamba hii ngoma ni co-creation. Imekuwa co-created na watu watatu so far. Chaba, mimi pamoja na Cass on the Beat. Kuna producer wetu mmoja huyo mkali sana wa kuitwa Cass on the Beat. Bwana Kasim specifically katika instrumental yenyewe so far na mtindo jinsi ambavyo tunavyofanyaga kazi na Kasim na Chaba ni kwamba from the instrumental, kutokea kwenye instruments zilizopigwa, Chaba akaja na title, mimi nikaja na hook.
Kwa hiyo umeona hiyo co-creation. Kwa hiyo ile beat yenyewe inazungumza, beat yenyewe ina hasira kama umeisikiza vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba ilikuwa dedicated nyimbo kwa ajili ya real time experience. Chaba anazungumzia watu wake wenzake, tour guides wenzie, sio? That's ukiona ile video ina storyline ambayo inaonyesha real time experience. Kwanza kukosekana kwa uaminifu katika ndoa za watu inaweza ikakupelekea hasira ambayo kwanza ukajidhuru mwenyewe in terms of ukafanya tukio ambalo linaweza likakufanya ukaingia jela au ukapata matatizo, sio? Lakini ukitoa katika maisha ya ndoa na kukosekana kwa uaminifu, hasira pia imezungumziwa katika levels za sisi ni vijana, mara nyingi tunaingia katika uraibu mbalimbali kwa sababu ya changamoto au hasira mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo inazungumzia maisha yetu specifically kama Chuga, unajua watu jinsi ambavyo wana machule. Kwa hiyo tunazungumzia jinsi pia matumizi ya kilevi ambavyo hayawezi kukusaidia wewe kusolve matatizo yako, kutatua hasira zako. Kwa hiyo thus tumeweka message ambayo ipo directed kwa youth, lakini katika maisha ya uaminifu. Lakini mwishoni kule tumezungumzia jinsi gani ambavyo nimekwambia positivity, jinsi ya utu wema, kwamba sometimes watu hata wakitufanyia madhira, bora tutunze zile hasira, kwa sababu reaction inaweza ikaja kuleta matokeo mabaya zaidi kuliko hata ambavyo ulitarajia. Kwa hiyo katika perspective hiyo tunazungumzia utu wema kwa maana ya kwamba hasira inamuumiza zaidi yule ambaye amemchokoza mtu kuliko yule ambaye ana respond kwa ile hasira. So hizo dimensions zote. Kwa hiyo ni wimbo general, wanaweza wakasikiliza watu wazima, wanaweza wakasikiliza vijana, wanaweza wakasikiliza kada za aina tofauti tofauti.
Kwenye video pale kuna vipande almost vote ni vizuri. Nilipenda sana pale mnaranda ambao umekasirika vibaya mno, piga kelele, hasira mzee, lakini pia mwisho kule kwaya zilikuwa nyingi sana. Ni kwa nini mmefanya vile?
Unajua hii script pia, shout out to Oki. Oki ni director ambaye ametufanyia hii kazi so far. Ni very creative in terms of kujua nini kinatakiwa kuwa visualized na kinamaanisha nini. Kama ukibaini pale nilipokuwa na chanja na kata nyama au ninapochanja mbao pale kwa hasira, nilikuwa nimeshatoka kupata matatizo jana yake so far. Kama ulitazama pale kwenye script ilipatikana na ugomvi na nini, sio? Kwa hiyo pale tulikuwa tunataka tu convey message ambayo inaonyesha kwamba unapopata hasira jaribu pia kujicontrol ili uweze kuonesha ufanisi katika kazi unaoifanya. Kwa hiyo usiache kufanya juhudi, lakini fanya juhudi kwa ufanisi. Thus pale kile kipande kinaonekana nimekatakata nani zile mbao, nikaja nikatupa yale mabango ambayo later yakaja kutumika kwa ajili ya kuorchestrate yale maandamano ambayo yalikuja kuonekana baadaye. Ndio.
Kwa nini mtu mwenye hasira awe muuza bucha, awe fundi wa kurengeta mbao, lakini pia mtu fulani ambaye pia ni loko?
Yeah, kuanzia kwa Buchara. Siku hizi wamenipa jina Tibanga the Butcherer. Kuanzia kwa Buchara, pale ilikuwa achinjwe mtu so far. Kwa hiyo ile aspect pale haitakiwa achinjwe mtu, na ametoka kuchinjwa mtu so far. Kama uliona kuna script pale Chaba alitoka kanisani, uliona yule pastor aliyekuwa anatembea na mkewe alikuwa kashachinjwa kwa sababu alienda na panga pale katika kitubio. Hatukutaka kuconvey hiyo, kuionyesha hiyo kwa maana ya picha nyingi zaidi, kwa sababu tunaongelea hasira kwa ajili ya kusustain. Tukaamua kuchagua buchara kwa sababu pale kuna element za damu, kuna element ya uhai wa kiumbe. So ile ilikuwa ina convey kwamba pale angefanyika mauaji, lakini despite ikabidi tuende tufanye kazi ya bucha. Kwa hiyo na kuhusiana na locality, yes, haimaanishi kwamba matajiri hawanaga hasira. Wana hasira, lakini kuna namna ambavyo wanaweza kuicontrol hasira yao kwa kuongeza juhudi katika kutafuta na kujiongezea amali zao. Tumetumia local people kwa sababu unajua mara nyingi watu wengi wanatumia ufukara kama sababu ya kufanya vitu tofauti tofauti.
Utakuta mtu mdokozi au mwizi mara nyingi anatumia excuse ya ufukara wake kuiba. Wadada wanaofanya kazi za kujiuza mara nyingi wanatumia excuse zao za kutokuwa na maisha mazuri kujiuza. Kwa hiyo mostly hasira nyingi sana sana sana, watu wengi ambao wanakuwaga na hasira nyingi ambao inawapelekea madhira mengi, watu wengi wanakuwa ni watu local, watu ambao wapo katika level ya maisha ambayo kidogo ni ya chini. Kwa hiyo tuliamua kutumia hizo tasnia, lakini haimaanishi kwamba pia watu waliopo katika klasi ya juu hawana hasira, na wana hasira pia vile vile, lakini tumezungumzia hii kwa sababu hawa ndo watu wetu sana sana. Hiyo ndo population kubwa ambayo tunaisave kimuziki. Kwa hiyo tuliona ni vema tu target hiyo group na tuweze kuconvey message kwa watu wetu ambao ni common sana. Yeah.
Wimbo wa hasira kidogo pale, kama kuna maombi fulani mnafanya Mungu bana design fulani kama afanye njia. Ningependa kufahamu hapo kidogo, Mungu mnamuhusisha vipi na hasira, lakini pia huu wimbo unaweza kupigwa kanisani, inaweza tukaibadilisha ikatoka kwenye hip hop tukaifanya kuwa kwaya.
Nianze kujibu la mwisho afu nitakuja ila mwanzo. Hii nyimbo inaimbwa sehemu yoyote, lakini sasa kwa heshima na tuzungumzie kwa mahadhi ambayo yametumika, mahadhi ya utamaduni wa hip hop culture na baadhi ya maneno. Unajua hip hop saa nyingine ni muziki ambao umbembelezi mtu, ukitaka ustake message lazima upewe. Kwa hiyo kuna namna ambayo ipo hash ambayo hatuwezi kuipeleka kanisani directly, lakini some of the elements zinaweza kwenda kanisani. Element ile ya kwaya inaweza ikaenda kanisani. Sasa kumuhusisha Mungu, Mungu fungua nywila, fungua password ili nizipoze hizi hasira. Pasipokuwa na hofu ya Mungu, nafikiria dunia ingekuwa uwanja wa vita. Kwa hiyo usually tulikuwa tunaomba busara za Mwenyezi Mungu atufungulie ili tupoze hasira na tuwe watu wema, kwa sababu hatutaki kufanya dunia ukawa uwanja wa vita. Ndio maana tunaamini pia ikiwa mtu mmoja hatakuwa na uvumilivu kwa mwenzie, nafikiri vita vingekuwepo ni vingi zaidi. Thus umeona kuna element ya vita, na Chaba alikuja kuzungumza tena akasema vita sio ilianzaga na hasira kidogo, sawa. Kwa hiyo hii inaweza nikazungumza hasira, kwa mfano tukizungumzia kama mauaji ya genocide yalitokea kwa sababu tu ya maneno machache tu madogo dogo tu yaliyokuwepo katika ile radio, si ndio? RTLM, sio? Lakini matokeo yake yalikuja kuwa makubwa na watu almost zaidi ya 800,000 walikuja kufa kwa ajili tu ya just maneno tu ambayo yapo katika media. Kwa hiyo tulimwomba Mwenyezi Mungu atusaidie kutufungulia hizo nywila ili tuweze kupoza hasira, tuweze kuvumiliana na kuifanya dunia kuwa sehemu sahihi na salama kuishi.
Maisha ya mwanaume yana hustle ni nyingi. Ndani ya hasira Chaba anamzungumzia mwanamke. Wanawake wana play part gani katika kuwafanya wanaume wawe na hasira?
Sitaki kuwa kupindisha in terms of kuwa biased kwenye gender. Watu wote wanaweza kuwa na hasira, lakini tukiongelea katika engo hiyo, sisi hata katika scripture sisi wa Kristo tumeambiwa kwamba ishini na wanawake wenzenu kwa akili, kwa sababu usually wanaweza kukuwasha njiti, sio? Wanaweza wakakurahisisha kuingia katika hasira kulingana na jinsi ambavyo wana handle specifically. Kama mkishakuwa mnakaa ndani pamoja, kuna namna ambavyo wanaweza kujihandle, unaweza nikasema kama watoto so far. Kwa hiyo inabidi ukae na bebe kwa akili sana ili uweze kujiweka mbali na hasira ambazo zinaweza kutuletea madhira yoyote vile katika familia na katika jamii kwa ujumla. Kwa hiyo katika aspect hiyo Chaba alijaribu kuconvey message pale, kwa nini niishi na bebe kwa hasira? Sio? Yani kama ni mtu wako, ni mtu wa nyumbani, sio? Kwa nini ukae naye kwa hasira? Na hii imekuwa katika jamii zetu nyingi, wazee wetu wengi wanatuinsisti sana kwamba bana mvumiliane kwa yote na nini na nini, lakini pale Chaba alichotakiwa kukionesha ni kwamba kwani uishi naye kwa hasira kama sio lazima? Kama anaweza kukusababishia uingie katika majanga, inaruhusiwa pia kukaa mbali na bebe ambayo inaleta hasira. So katika kujicontrol inaweza ikawa control ndani ya muda, Lakini pia inaweza ikawa control kwa kukaa mbali na mtu anayekuletea hasira. Ipo advised hivyo, miguu mizuri humkimbiza mtu kutoka katika matatizo. Kwa hiyo yeah, inaruhusiwa pia kukimbia.
Tukutarajie pengine labda uko mbeleni unaweza ukahamia kwenye upande wa kuimba gospel, tunaongelea kwaya.
Usually gospel ndo muziki ambao unanipa inspiration kubwa sana katika kazi hizi ambazo nazifanya. I used to sing kanisani, lakini still kwa rehema za Mwenyezi Mungu huko mbele hatuwezi kusema chochote, but usually napenda niseme maneno mazuri ambayo yatampendeza Mungu, lakini pia hata baadaye, baada ya miaka mingi sana, baada ya kufanya hizi kazi, kama Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, nikiangalia kazi ambazo nazifanya sasa, niwe na amani nazo kwamba ni kazi nimefanya ambayo yet naweza nikaisikiliza hata baada ya kuwa na umri mkubwa zaidi. Kwa hiyo katika hiyo ni kutegemea neema za Mwenyezi Mungu, na usually napenda na support mziki wa gospel, na wasikiliza jamaa wengi wa gospel wananipa inspiration, na katika ukweli ambao naweza nikauzungumza, kazi nzuri za muziki ambao ni academia zinatoka kwa waimbaji wanaoimba gospel music. Kwa hiyo inspiration kubwa sana inatoka huko, na kwa maombi ya Mwenyezi Mungu, I mean, kwa kudra zake tunaweza tukarudi huko na kufanya shughuli hizo.
Bwana fresh sana. Mimi nilikuwa najiuliza swali, ni kwa nini huyu jamaa ni mtu noma sana kwenye chorus. Kuna mwanangu mmoja alisha kuniambiaga kwenye mziki ukikutana na mwimba kaswida, ukikutana na mtu aliyetoka kuimba kwaya kanisani, ni watu fulani ambao wanapiga kii fulani ambazo ni hatari sana. Sasa nyie na Chaba mmefanya kazi nzuri na tumeiona kitaa kimepokea, tumeona kazi inapata ya time everywhere. Sasa tutarajie kuna kipi kingine kinakuja sasa?
Kuna kazi nyingi sana zinakuja specifically na Chaba. Zipo project nyingi sana ambazo zipo jikoni. Nyingi zake pia zimeshakamilika, so ni swala tu la muda, ni swala la kupanga strategy ambayo inaweza ikatufikisha mjini zaidi. Mipango ni mingi zaidi in terms of the game itself, kwa maana ya kuhuisha mziki. Hatutaishia tu katika tracks za kusikiza redioni. Tunapanga mipango mingi sana ya kufanya muziki ambao utakuwa ni live, kufanya matamasha makubwa, kufanya projects za kubadilisha watu, kufanya projects za kusaidia watu and so forth. Mambo mengi zaidi yapo ndani jikoni, so watu watarajie mambo mazuri yatakuja, na Chaba na Brothers wa Arusha. Stay tuned.
Bana fresh. Sasa usituache kinyonge mwanangu, tupigie chorus kidogo ile ya hasira. Unajua watu tuna hasira ile laana.
Yeah. So hata wakituchokoza twatunza hasira, heri alishaondoka huku kabaki subira. Wahenga walisema kwamba hasira hasara. Mina hasira hila, sina chuki, sina ubaya, sina hila. Mina hasira hila, sina chuki, sina ubaya, sina hila. Mina hasira na izingawira Mola ifungue nywira usipoze hizo hasira. Ai. Yes.
Unyama.